Somo la Injili sio refu sana tulilosomewa, na mimi naona ni vizuri nilirudie kulisoma tena somo hili la Injili ya Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 14. Msomaji ametusomea kama inavyotakiwa kufikia aya ya 17, lakini mimi nitaongeza ya 18. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 14 kuanzia 15. Neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku nyingi, mnaendeleaje hapa Ifakara? Na kweli naona ni salama kabisa. Kiangalia nyuso zina amani, zina furaha, mnamelemeta, mko vizuri. Inaonekana kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na ninyi, baraka za Mungu ziko pamoja na ninyi rohoni na mwilini. Namshukuru sana Mungu aliyetupa fursa ya leo kuwa pamoja katika ibada hii ya leo. Baadaye tutakuwa na fursa ya kusalimiana na fursa ya kufahamiana kwa wale ambao hatufahamiani, lakini muda huu ni muda wa kutafakari ujumbe wa neno la Mungu. Na mimi niwaalikeni ninyi wote kukaa miguuni pa Yesu na kumsikiliza akizungumza nasi siku hii ya leo. Mara zote tunasikia neno la Mungu, na wakati mwingine tumezoea, tunasikia kwa mazoea, tunalipokea kwa mazoea, kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Neno la Mungu daima linapokuja kila wakati kwetu, kila mara kwetu, linakuja kiupya. Hata kama neno hilo hilo ulilisikia mwaka juzi, ulilisikia mwaka jana, na mwaka huu linajirudia tena, ujue kwamba linakuja kitofauti. Lilikuja mwaka juzi kitofauti, mwaka jana kitofauti, na leo hii linakuja kitofauti, kwa sababu daima Mungu anakusudi anapozungumza na sisi. Tusizoee kusikia kila wakati, tutetemeke mbele zake. Kama neno la mfalme anazungumza na sisi na makusudio yake na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wangu mmoja wa mahubiri alisema kwamba unapohubiri hakikisha unamaliza mahubiri yako yote. Kama una jambo ambalo umepanga kulizungumza, kutafakari na waumini, usibakize, maliza lote. Usibakize, kwa sababu inawezekana huo kumbe ndio ujumbe wako wa mwisho. Hutakuwa na nafasi ya kufuatilia mabakizo uliyobakiza na kumalizia. Ndio ujumbe wako wa mwisho, maliza kabisa. Lakini vile vile inawezekana kati ya hao wanaosikia ujumbe, mmojawapo huo ndio ujumbe wake wa mwisho. Kwa hiyo ni ujumbe wa muhimu sana. Ukisema ubakize hiyo, kesho hata kuwa nayo. Maliza kabisa. Analihitaji neno hilo kwa ajili ya maandalizi yake ya kuondoka. Kwa hiyo wakati wote ujumbe unapokuja una makusudi. Mungu anayajua maisha yetu. Anazungumza akiwa na makusudi maalum kabisa, sisi hatujui. Kila wakati tusipokee neno la Mungu kwa mazoea, tupokee kama neno jipya, neno la mfalme. Tupokee na kutetemeka mbele za mfalme wetu Yesu Kristo. Masomo yote tuliyosomewa siku hii ya leo Na hata neno linaloongoza ibada yetu ya leo katika kanisa letu nchi nzima linazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Nami tutapenda tutafakari habari hizo za Roho Mtakatifu siku hii ya leo. Ibada ya kipaimara, maana yake halisi, siku hii ya leo tunamwomba Mungu kwa ajili ya hawa kipaimara wetu ili wampokee Mungu Roho Mtakatifu katika maisha yao. Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha yao. Kama Roho Mtakatifu asingekuwa muhimu kiasi hicho, Paulo alipokuwa kanisa lile la Efeso kule, alipokutana na watu, kundi la watu wale 12 wanaume, inawezekana na kina mama walikuwepo, hawakuhesabiwa. Wakati mwingine kina mama walikuwa hawahesabiwi, lakini inawezekana walikuwepo wanaume 12 wale ambao kwa lugha aliyotumia mwandishi hapa, hawa waliamini, lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu. Na inaonekana Paulo aliona ishara za utofauti wao hawa watu, ndio maana akawauliza, mlipoamini mlimpokea Roho Mtakatifu? Wakasema, sisi hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Paulo alishangaa kuwaona waumini hawana Roho Mtakatifu, lakini hakuishia hivyo, akataka kujua kwa nini hawa hawakupokea Roho Mtakatifu. Akawauliza swali la pili, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, sisi ubatizo ule wa Yohana, ubatizo wa mtangulizi, ubatizo wa toba, ubatizo wa kuandaa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Basi akaishia hapo. Inaonekana hawa walikosa kusikia habari za Yesu vizuri, na labda sababu mojawapo inawezekana kwamba wakati wa Yohana walikuwa kule Yerusalemu, waliyapokea mafundisho na mahubiri ya Yohana na ubatizo wa Yohana, halafu wakasafiri kwenda Asia huko mbali. Yaliyotokea huku bila shaka hawakujua. Yesu akaja akafanya kazi zake, akafa pale msalabani, akapaa kwenda mbinguni, hawana habari. Roho Mtakatifu akashuka siku ya Pentekoste, hawana habari, wako huko Asia. Paulo ikabidi sasa alipowaona watu hawa, ikabidi aanze na kuwafundisha kile kitu anachokijua, ubatizo wa Yohana. Baadaye ndipo alipoeleza habari za Yesu, hawa watu wakabatizwa kwa ubatizo wa Bwana Yesu. Roho Mtakatifu alikuwa ni muhimu sana kwa hawa wafuasi wa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo akaweka mikono yake juu yao na Roho Mtakatifu akaja juu yao hawa watu, kama ilivyotokea siku ya Pentekoste, kwa sababu Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha ya muumini. Hawa wakipaimara leo wanafanyika kuwa waumini wafuasi wa Yesu wakamilifu, na haiwezekani kuwa mfuasi wa Yesu mkamilifu usipokuwa na Roho wa Mungu katika maisha yako. Kanisa leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya hawa, na tutaweka mikono yetu juu yao ili huyo Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu aje na kufanya maskani katika maisha yao hawa waumini. Tunawakamilisha leo imani yao kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Pamoja na kwamba askofu naruhusiwa kuhubiri kutwa nzima leo, si eti eh? Jamani, askofu anapohubiri masaa 6 si kama kawaida mnatoka toka, mnaonyesha onyesha mikono kwamba imepitiliza. Anapohubiri askofu, yani mnakaa kutwa nzima. Kama leo nilivyojipanga leo ni kutwa nzima tuko hapa. Haleluya. Lakini nitajitahidi kuhubiri kwa muda mfupi. Bwana asifiwe sana. Sitaweza kuongea mambo yote yanayomhusu Roho Mtakatifu siku hii ya leo, lakini niseme tu kifupi kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Ukichagua kumfuata Yesu, ukichagua kuwa wa Yesu, lazima upate Roho Mtakatifu. Na haiwezekani hata kidogo kuwa mfuasi wa Yesu ukaishi maisha ya kumfuata Yesu, kuishi katika neno la Mungu kama Yesu anavyotaka, anavyofundisha. Haiwezekani usipokuwa na msaada ndani yako, usaidizi ndani yako, usaidizi huo wa Roho Mtakatifu. Maisha tunayoyaishi katika sayari hii ni magumu. Majaribu yanayotupata mchana na usiku sio rahisi. Adui anafanya kazi mchana na usiku kututoa katika leli. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani ukadumu kuwa mfuasi mwaminifu wa Yesu. Ibada hii inaitwa ibada ya kipaimara, na neno hili hatujalifafanua sana mara nyingi. Kwa nini iitwe ibada ya kipaimara? Mimi naona neno hili lenyewe bila kulifafanua vizuri watu hawawezi wakaelewa vizuri maana ya ibada hii ya kipaimara ni nini. Kuna siku moja katika ibada zetu za kipaimara, baada ya kipaimara, wageni ambao tuliwapa nafasi ya kusalimia, mmoja akazungumza kwa kipaimara kwambia leo hii mmefanyika kuwa makipa imara, akimaanisha makipa wale wanaodaka mipira. Leo ninyi mmekuwa makipa imara, msikubali kufungwa magoli. Na yeye ana kipa wake wa timu yake anaitwa kipa mdaka mishale. Kwa hiyo nataka kuwalinganisha hawa wawe na kipa maarufu anayedaka vizuri mpaka na mishale. Kuna kipa anadaka mishale, ila jana akafungwa. Mishale ya jana ya wazungu imemshinda. Sasa anapozungumza habari ya kipa imara akitumia mifano hiyo ya makipa hawa wanadamu hawa, anatupeleka nje kabisa ili tusielewe kabisa maana ya kipa imara ni nini. Wazungu neno wanalolitumia kuita ibada ya kipaimara, naona kama lina ifafanua ibada hii, linaielezea ibada hii vizuri kuliko neno letu hili la Kiswahili tunalolitumia kuita ibada hii ibada ya kipaimara. Wazungu wanatumia neno hilo la uthibitisho. Kwa hiyo hii ibada ni ibada ya uthibitisho. Na mimi naona neno hili kama linabeba ile maana halisi ya jambo ambalo tunakwenda kumwomba Mungu kulifanya siku ya leo. Hawa kipaimara leo, kama mtakavyoona katika viapo vyao na watakapoikiri ile imani kwamba ndiyo imani yao, wanathibitisha imani yao kwamba wameamua kuwa wa Yesu, wameamua kutembea na Yesu. Njia walioichagua, mtindo waliochagua wa maisha yao ni wa Yesu. Kwa hiyo wanathibitisha siku ya leo kwamba wao ni waumini wa Yesu, wafuasi wa Yesu, ndivyo watakavyokuwa, ndivyo watakavyotembea. Wanathibitisha. Na kwa sababu wanathibitisha hayo, basi ibada hii ingeitwa ibada ya uthibitisho, ni ibada ingeleta maana, kwa sababu wakipa imara wanathibitisha, wanaithibitisha imani yao, maisha wanayoyakusudia kuyaishi katika maisha yao ni wa Yesu, kuishi kiyesu Yesu. Na kwa sababu wengine walibatizwa wakiwa wadogo sana, wadhamini wao walisimama kwa niaba yao wakisema tunamkataa shetani na kazi zake zote, fahari na mambo yote yale ambao waliahidi wale wadhamini. Leo hii wakipaimara wanasema yale maneno waliothibitisha, walioyasema wadhamini, tunathibitisha kwamba yalikuwa kweli, walitutendea haki. Yale maneno walioyazungumza ndiyo sisi imani yetu iko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ingeitwa ibada ya uthibitisho, na hapo ingeleta maana zaidi.
Lakini mtu anapothibitisha imani yake kwa Yesu Kristo, anapoamua kutembea na Yesu Kristo, anapoamua kumfanya Yesu mfalme, Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na Mungu naye anamthibitisha. Wao wanathibitisha imani yao na Mungu anathibitisha pia kwamba hawa, kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya kukiri kwao, wanakokiri huko kuwa wafuasi wa Yesu Kristo, na mimi hawa ni wa kwangu, ni mali yangu. Na Mungu anathibitishaje? Anathibitisha kwa kumleta Roho Mtakatifu kufanya maskani katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ni uthibitisho wa Mungu kuonyesha sisi ni mali ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanaoamua kuwa wa Yesu, kuwa wafuasi wa Yesu, Mungu anakwenda kuwathibitisha kwamba hawa ni wa kwangu, wa kwangu mwenyewe, kwa kumleta Roho Mtakatifu. Ili somo hili ukilisoma vizuri, unaona habari za ulimwengu, na ulimwengu unaotajwa hapa sio ulimwengu hii dunia hii lisayari lenyewe, bali ni walimwengu, watu. Watu wasiomkiri Yesu, wasiomwamini Yesu, wasiomhitaji Yesu katika maisha yao, kwa lugha iliyotumika katika Injili hii ya Yohana, walimwengu. Ulimwengu haumtambui na ulimwengu hawezi kumpokea. Roho Mtakatifu si wa ulimwengu. Roho Mtakatifu ni wa wafuasi wanaomkiri Yesu katika maisha yao. Kwa hiyo walimwengu hawana Roho Mtakatifu na hawamjui habari zake, lakini wafuasi hawa wanampokea Roho Mtakatifu na wanathibitishwa na Mungu kwamba hawa ni mali yangu. Kanisa wa Kristo, sisi ni mali ya Mungu, ni mali ya Yesu, wafuasi wa Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu ni muhuri wa Mungu kutuonyesha sisi ni mali yake mwenyewe. Haitakuwa kazi kwa Mungu kuwagawa kondoo na mbuzi. Kuna alama ya Roho Mtakatifu, kuna muhuri unaoonyesha hawa ni wa kwake. Kwa hiyo wakipaimara tunajiunga kwa wa Yesu, kwa wafuasi wa Yesu. Tunabadilika kabisa. Status yetu inabadilika. Sisi tunakuwa wa Yesu. Hatui kama tulivyokuwa, tunakuwa wa Yesu. Unapokuwa wa Yesu, unazaliwa mara ya pili kwa Yesu, unafanyika mtoto wa Mungu kwa njia ya Yesu. Wewe ni wa tofauti. Ni wa tofauti na walimwengu. Na kwa sababu ya utofauti huu na walimwengu, tunapaswa pia kuishi maisha ya utofauti, kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu. Maisha tunayopaswa kuishi tukiongozwa na Roho Mtakatifu ni maisha ya kumfuata Yesu. Wakati mwingine kumfuata Yesu kuna gharama, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuzilipa gharama zote za kumfuata Yesu katika maisha yetu. Tunapaswa kuonekana tunaishi maisha tofauti, tunaishi kiyesu Yesu. Wakituangalia wanasema hawa maisha yao tofauti, mambo wanayoyafanya tofauti. Kwa sababu gani? Wanaishi kama wafuasi wa Yesu, wafuata mafundisho ya Yesu, maelekezo ya Yesu. Na hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu anapokuja kufanya ndani yetu. Tunakuwa tofauti, na ukitutazama na watu wengine tu kama tuko sawa sawa, lakini utofauti huo upo kwa sababu sisi tuna Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na tofauti hii sio ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tunapofanyika wafuasi wa Yesu, tunakuwa tumekufa pamoja na Yesu, tumezikwa pamoja na Yesu, tumefufuka pamoja na Yesu. Si tofauti hiyo? Kwa ajili ya Yesu hatufi tena. Sisi tumesha kufa. Kama kuna kufa, tumesha kufa. Hatufi tena kwa sababu tumekufa na Yesu, tumefufuka na Yesu, tumezikwa, tumefufuka na nani? Na Yesu. Siku ile inapotokea tunaingizwa kwenye sanduku, sio kufa kule, ni kulivua hili liharibikalo, kuvaa lisilo.
Haribika. Kuhama mahali hapa na kwenda ikulu ya mbinguni si tofauti. Tofauti kubwa kubwa, sio sawa na walimwengu wengine. Yote hii inafanywa na Roho Mtakatifu, anafanya kazi hiyo ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninyi ni watoto wa Mungu. Wengi naona ni vijana. Ninyi ni watoto wa Mungu. Asiye na Roho wa Mungu huyo sio wa kwake. Ninyi ni watoto wa Mungu. Mwanze kuonyesha sura tofauti, sura ya watoto wa Mungu katika maisha mnayoyaishi, iwe shuleni, iwe wapi, iwe nyumbani, muonyeshe sura tofauti, kwa sababu ninyi ni wa Mungu. Muonyeshe sura ya watoto wa Mungu mnavyoishi, na Roho Mtakatifu atawasaidieni kuonyesha sura tofauti, kuonyesha maisha tofauti, kuonyesha matendo tofauti katika maisha yenu. Sijui ni mahali hapa, mahali pengine nilizungumza kwamba sisi wanaume, sisi tuliozaa watoto, huwa tunafurahi sana mtu akija mgeni anakuja alafu anasema watoto wako wanafanana na wewe kweli kweli. Mimi huwa nafurahi sana. Na kama mgeni unakuja alafu unataka kunifurahisha nyumbani, hata udanganye tu, sema watoto wako na wewe mnafanana kweli, likichwa hilo hilo, masikio hayo hayo. Yaani ukija hivyo haki ya Mungu na kuchinjia kuku. Lakini mgeni aje alafu anazungumza, umesemaje? Sema hawa ni watoto wangu, huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. Sema mimi sikujua kabisa. Nilivyokuwa nawaangalia sura zao na wewe hamfanani kabisa. Yaani hawa watoto wako akitaka kuharibu zaidi, wanafanana sana na jirani yako. Yaani utafikiri wa kwake kabisa, yani masikio, tembea, cheka yao na jirani yako huyu wanafanana. Mimi nikafikiri watoto hawa ni wa jirani yako. Hapo ndio wameua kabisa. Na ukiangalia mama huwa anacheka cheka na jirani. Sasa si ndio mambo yameharibika zaidi. Na wanaume hatutaki, hatupendi hivyo. Tutaka watoto wafanane na sisi. Hata Mungu anapendezwa watoto wake wanapofanana na yeye katika maisha yao. Na Roho Mtakatifu anatufanya tufanane na Mungu. Sura ya Mungu ionekane kwetu katika maisha tunayoyafanya, tamaduni tunazoziishi. Sura ya Mungu. Sasa ukiwa mfuasi, leo hii tumekuwekea mikono, tunasema umepokea Roho Mtakatifu, wewe ni mfuasi wa Yesu, umeanza maisha, lakini sura yako haionekani kama Mungu, ni kama jirani. Jirani ni Ibilisi. Muongo kama jirani. Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Tunampokea Roho Mtakatifu wa Kristo wote. Kanisa linatakiwa liwe na Roho Mtakatifu. Waumini wanatakiwa wawe na Roho Mtakatifu. Na sio kuwa na Roho Mtakatifu tu, ni kuishi maisha kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anapokuwa kiongozi katika maisha yetu, tunatoa tunda la Roho: upendo, kiasi, fadhili, utu wema na mambo hayo. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya maisha yetu na tunapokubali uongozi wake, inatokea kama ilivyotokea siku ya Pentekoste. Bila shaka mtakumbuka kwamba Bwana Yesu alipokufa, wanafunzi wa Yesu walijificha kwa hofu ya Wayahudi. Hata kabla ya hapo Petro alimkana Yesu. Naambia wewe ni mfuasi wa Yesu, wewe ni mwanafunzi wake. Anasema haki ya Mungu simjui. Moyoni mwake anajua kwamba kweli ndi kweli, lakini anamkana kwa sababu ya hofu. Anaogopa gharama ya kumfuata Yesu, anakuwa na hofu ndani ya moyo wake. Lakini hawa hawa waliokuwa wamejificha, waliokuwa waoga, alipokuja Roho Mtakatifu akawajaza hawa, wakaanza siku ile ile ya kwanza tu kuwa watumishi wakubwa wa Mungu, watumishi wa faida kubwa wa Mungu.
Hofu ikaondoka, wakasimama mbele za watu mchana mchana, wakaanza kuhubiri habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanisa lilianza watu walipompokea Roho Mtakatifu. Siku ya Roho Mtakatifu ndiyo kanisa lilianza. Ujumbe waliosimama bila hofu. Watu 3,000 walibatizwa na kanisa lilianza. Haleluya. Tunampokea Roho Mtakatifu kubadilisha status yetu, uhusiano wetu na Mungu na maisha yetu kuwa tofauti na watu wengine. Lakini tunampokea Roho Mtakatifu kutufanya sisi tuwe watumishi wa kumtumikia Mungu. Hilo ndio nitakaomaliza nalo katika mahubiri yangu, kwamba sisi wafuasi wa Yesu tunajazwa Roho Mtakatifu ili kufanyika watumishi wa kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Tunapewa nguvu, tunapewa madaraka, tunawezeshwa kusimama kwa ushujaa kuwa watumishi wa Mungu. Neno hili labda ni kazi sana, kwa sababu Wakristo wengi wanatuona sisi tulio madhabahuni huku ndio pekee yetu watumishi wa Mungu, na mnatuita watumishi wa Mungu, na ni kweli sisi ni watumishi wa Mungu. Lakini msituite sisi watumishi wa Mungu katika kujibagua kwamba ninyi sio. Sisi na ninyi wote ni watumishi sawa wanaopaswa kumtumikia Mungu. Sana sana sisi tuko madhabahuni huku kwa sababu sisi ni Wakristo kama ninyi. Tuna utumishi, tunatakiwa tumtumikie Mungu. Basi sisi wenzenu tuko huku, lakini na ninyi huko mliko wote, na sisi ni watumishi walio sawa. Kazi yetu ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu alipokuja alikaa miaka 33 hapa duniani. Miaka 3 alifanya kazi, na kazi aliyoifanya ilikuwa ni kuanzisha ufalme, kuhubiri ufalme, kuwaingiza watu katika ufalme. Alikuwa ndio mahubiri yake, alikuwa ndio mkazo wake, kuonyesha ufalme umefika, upo. Alifanya kazi hiyo miaka 3. Alipomaliza kuifanya kazi hiyo akaondoka akaenda mbinguni. Na kwenda kwake mbinguni si kwamba alikuwa anaitelekeza kazi yake, ameiacha kazi. Hapana. Aliondoka kwenda mbinguni ili kuwawezesha hawa wafuasi wake, wafuasi wa mfalme, watu wa ufalme watumike kuifanya kazi hiyo ya Mungu. Akamleta Roho Mtakatifu kuwasaidia watu wafanye kazi. Watumishi wa Mungu, watumishi wa ufalme ni sisi. Tuna jukumu la kutangaza, tuna jukumu la kuonyesha wazi nguvu za ufalme huu na ufalme huu. Sisi ni watumishi wa Mungu wote. Na hawa kipaimara sio tu kupata gauni jipya na kula keki leo, kula miguu ya kuku leo, afu imeishia hapo. Hapana. Mmejiunga kuwa watumishi pamoja na sisi kumtumikia Mungu. Wote sisi ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu wakati mwingine linaonekana kama taasisi hoi hoi, dhaifu dhaifu. Huu hoi na udhaifu unatokana na hawa watumishi wa ufalme kutowajibika ipasavyo katika kumtumikia Mungu. Hatujamtumikia Mungu hivi ilivyo. Kaisari inawezekana tunamtumikia sana, tunalipa kodi zetu zote, tunafanya mambo yote, tunawajibika kila kitu vizuri, lakini kwa Mungu kuna mapungufu makubwa katika kumtumikia Mungu. Tunamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali, tunatumika. Hata wanakwaya walipokuwa wanaimba hapa, nao ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu. Na shughuli tunazozifanya tunamtumikia Mungu. Lakini hata hivyo kuimba tupu bila kuwajibika na kwa rasilimali zingine, tunajenga kanisa kama hili hapa. Kwa hiyo unapoimba, unapofanya mambo mengine, lakini na rasilimali zinahitajika katika ufalme huu. Ufalme pia unahitaji rasilimali mbalimbali ili ufalme huu uweze kutangazwa, uweze kuenea. Huu ufalme unahitaji rasilimali, na rasilimali zitatoka wapi?
Rasilimali tunazozihitaji kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu ni sisi watumishi wa Mungu. Haleluya. Sisi tunatakiwa kumtumikia Mungu kikamilifu. Kila mmoja ajihesabu kwamba anapaswa kuwa nguzo ya kulifanya ili kanisa liweze kusimama. Mmoja anapolegea, mmoja wajibu wake unapokuwa chini sana, maana yake hapo kuna mapungufu tayari yanaanzia hapo. Lakini kila mmoja anaposimama kama mtumishi wa Mungu na anatumika kikamilifu, kanisa ni taasisi yenye nguvu inayopanga mambo yake na kutekeleza, haishindwi na jambo. Kanisa lingekuwa linafanya mambo yake vizuri kabisa, kwa sababu Wakristo, wafuasi wa Yesu, hawa wana wa ufalme waliopo hapa wanamtumikia mfalme wao kwa nguvu zote. Sasa tutamtumikiaje sisi wengine? Hatuvai kola, hatukai madhabahuni huko. Katika kazi yako unayoifanya hiyo hiyo, kama ni mwalimu, katika walimu wako unamtumikiaje Mungu? Kama ni mfanya biashara, katika biashara hiyo hiyo ni talanta umepewa na Mungu, inatumikaje? Inalibebaje kanisa la Mungu? Huu utumishi, ufalme huu tunautangazaje kutumia hiyo? Haleluya. Kama ni mkulima, huo ukulima, mavuno yako yanafanyaje katika ufalme? Kila shughuli ya mwana wa ufalme wa Mungu inapaswa kumtukuza Mungu. Wakati mwingine wa Kristo, jua limetoka, mazao yanapata shida, wanakuja kanisani, kanisa tuombe, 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 jua limezidi sana, mazao yetu yanakufa, mwaka huu tutapata shida, askofu tuombe. Ukiwaombea wapate, je, waga wanaleta mavuno kanisani hao watu? Tukiwaombea mkiyavuna mvune, mkishavuna alafu mambo yao tu, lakini mfalme hawamtumikii. Mgonjwa kabisa mtu, naomba kanisa wachungaji waje niombee. Mtu hawajibiki kikamilifu katika kumtumikia Mungu, uombewe upone ili. Haleluya. Unajua wengine sio ninyi, lakini wengine nadhani sio wa kuwaombea. Maana akipona yeye si ndio anayelisumbua na kulitesa kanisa. Kuna wengine huwa sio watumishi wa Mungu bali ni watesi wa kazi ya Mungu, wa ufalme wa Mungu. Ingawaje hakuna mtu atakayeweza, hata nguvu za kuzimu hazitaliweza kanisa la Mungu. Wewe mwenyewe unalipiga kanisa na atakayepata matatizo na mapigo ni wewe mwenyewe. Kanisa la Mungu litaendelea. Haleluya. Sasa mtu huyu ndiye ambaye tukikaa kwenye vikao vya kanisa tunapanga mipango yetu vizuri kabisa. Mwaka huu tufanye, tuweke tiles kanisa letu, tunakubaliana vizuri kabisa kwenye vikao vyetu. Mchungaji anasema sasa mwaka huu tutafanikiwa sana. Tukimaliza vikao tayari, kumbe mmoja wapo hapo ndiye anatembea nyumba kwa nyumba, mwinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Mchango ule tusitoe, ule mchango wa mchungaji ule tusitoe, anatembeza huko habari mbaya. Matokeo hatufanikiwi, watu hawatoi, watu hawafanyi. Sasa huyo si ndio anaugua? Yupo kanisani, naomba mchungaji aje kuniombea. Yaani tukuombee upate uzima ili ulitese kanisa. Si unajua misiba mingine inatokeaga, mtu amekufa, basi mnakwenda pale na ninyi lazima muonyeshe mnalia. Wanawake wanajifunika kanga, tengeza tengeza kidogo, anaonekana wanalia kweli kweli, kumbe moyoni anasema huyu afadhali, kwaya yetu sasa itafunguka. Huyu ndio alikuwa anafanya baraza letu hili liwe na mgongano kila tunapofanya, sasa kafa, si mnasema afadhali. Nachotaka kusema hapa ni kwamba kila mmoja awe ni nguzo imara kwa ajili ya kanisa.
Anapokuwa hayupo waseme, ah, hili hapa hili lisingetushinda kwa sababu fulani hayupo. Haleluya, haleluya. Nikiwa Lupilo, kule Lupilo kulikuwa na mkipaimara alikaa mbele kabisa kama mabinti hawa. Nikauliza Wakristo, je, huyu anaweza kawa mtumishi wa Mungu? Huyu mtoto mdogo huyu hapa. Wakasema ndio, anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Kanisa zima lilisema hivyo. Sijui walikuwa na maana gani huyu mtoto ambaye hana chochote. Anasema na yeye huyu anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi nikasema ni sawa kabisa. Na huyu anaweza kawa mtumishi wa Mungu muhimu sana kwa kazi ya Mungu mahali alipo. Kamuuliza yule mtoto, alikuwa anaitwa Sara. Una kuku? Una chochote unachofanya? Sina. Una kuku? Unafuga kuku kule kijijini? Anasema sina. Bahati nzuri nilikuwa na shilingi 10,000 karibu karibu, nikatoa shilingi 10,000 nikampa Sara. Nikamwambia kanunue kuku. Haleluya. Wewe unamiliki nini? Unahitaji daftari, unaenda kuuza kuku wako. Lakini kanisani kuna mchango. Shilingi 10,000 10,000, shilingi 20,000 20, unatangazwa kanisani, watu wanachangia. Sasa wewe sio mtoto, wewe umeshawekewa kipaimara, ni Mkristo ambaye ni umethibitishwa na Mungu, ni mali ya Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Kauze kuku wako, umlete na wewe sadaka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaomba Mungu ile kuku ile vimbulu wasione, mdonde mdonde huu ushinde kwa jina la Yesu. Kuku wale wastawi vizuri wale wa Sara. Na nikawazuia wazee, kuku wa Sara huyu asimalize shughuli ya mgeni. Mgeni akija sio tena kufuata kuku wa Sara ndio mnamla kwa ajili ya mgeni wenu. Hapana, shindwe. Kuku wa Sara ni kwa ajili ya utumishi, anamtumikia Mungu. Haleluya. Nikawapa kidogo tu, kamwanya kidogo. Mnaweza mkamchukua kuku huyu mkamchinja, lakini mnakopa, mtamrudishia Sara kuku wake. Sasa Sara kama naye atakuwa mwaminifu, atakuwa ameelewa vizuri somo hilo, atakuwa naye mtumishi nguzo imara kabisa katika kanisa la Lupilo. Na kama unakuwa na mchango sijui wa shilingi 50,000 kwa jambo fulani, Sara naye analeta shilingi 10,000 yake, ameuza kuku. Ikitokea Sara hayupo, kanisa litakumbuka, litasema angekuwepo Sara angechangia hapa hii hela hii, tusingepata shida. Mtoto mdogo lakini ni mtumishi wa Mungu. Wote ni watumishi wa Mungu. Tuwe wote watumishi wa faida kwa kanisa la Mungu. Namshukuru Mungu ninapoangalia kazi hii ya jengo hili zuri tulilolifanya, naona moyo huo wa utumishi, watu wanamtumikia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujipeleleze, je, tunatumika kwa viwango vinavyotosha? Viwango tunavyojituma kuifanya kazi ya mfalme huyu tunayemtumikia ni mfalme mkubwa sana. Inatosha? Kama haitoshi, inabidi tuongeze nguvu zetu. Lakini wote tumehusika na kazi hii. Inawezekana wengine hawakuhusika kabisa. Yaani ukiona wewe upo kanisani, hata ukiondoka kanisa litikisiki. Ukiwepo vile vile, maana yake wewe ni wa kawaida sana, mwepesi mwepesi sana. Tusiwe wepesi wepesi, tuwe nguzo imara, tunamtumikia Mungu na sisi wote ni watumishi wa Mungu. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake. Tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu tunakushukuru sana kwa zawadi ya Roho wako Mtakatifu unayetupa maishani mwetu, kutufanya sisi kuwa wako, lakini kutupa nguvu Bwana za mabadiliko ya maisha, tuishi kama watoto wako, wafuasi wako, sura yako, lakini tuwe watumishi wako. Kwa Roho wako Mtakatifu tunaweza kujitoa na kujitolea sana kwa ajili ya ufalme huu, kujenga, kuutangaza, kuimarisha. Sisi ndio watumishi. Tunaomba utusaidie kanisa hili na parishi hii iwe parishi ya watumishi, parishi isiyoogopa Kupanga mambo, kwa sababu wana nguvu kubwa ya watumishi wanaojitoa na kujitolea kutumikia wewe. Ulibariki neno lako na utubariki sisi sote kwa Kristo Bwana wetu.